Halo, habari za saizi wateja wangu. Unajua kuna watu wanadhanigi huwaga tunatengeneza labda hizi ripoti za wateja, lakini leo nilikuwa nataka niwaonyeshe live au jinsi wateja wetu wanavyotoa ripoti ambazo ni kweli hatutengenezi. Kwa mtu ambaye anatumia simu anaweza kaelewa hii ripoti yangu. Simu yangu mimi ina iPhone. Na huyu ni mteja wangu hapa, ni mteja wangu wa 286, maana yake huyu ni mteja wangu wa muda mrefu sana, ila tulikuwa tunauziana dawa nyingine nyingine, lakini leo amenipa ripoti ya Jazba. Nitaenda kuonyesha chatting zake tulipoanza kuzungumza mpaka akanipa ripoti ya Jazba. Hiyo hapo ilikuwa ni 31 Agosti ambapo nilimforwardia hizi baadhi ya product zangu, ilikuwa ni Kongoro Mix. Nilimforwardia hizi message, japo niliforward lakini zilienda nyingi kweli. Akanicheki, hiyo ilikuwa ni Friday tarehe 4 Septemba, tuseme ni mwezi wa 9 huo. Akaniambia bosi vipi? Nikamwambia kwema. Kwema ise, lotion ipo? Akamwambia ipo mkuu. Okay. Kesho kutwa yake sasa hiyo tarehe 5 Septemba. Akaniuliza bei gani? Nikamwambia maana nataka moja leo. Nikamwambia 25 boss. Akaniambia 25 boss kwa leo tu. Nikamwambia oh, hakunijibu tena. Kaja hapa, huwa aisee, nataka ni utesti maana vumbi lako nimeshalipitisha kuwa ni konki. Kwa hiyo maana yake mteja wangu it means pia nilisha kumuuziaga vumbi la Mkongo, anajua balaa lake. Na hapa aliniambia aishalipitisha, nataka itesti lotion. Aliniambia nimuuzie 20 lotion, nikamwambia hailipi, 25 kamili ndio bei yake. Tukarudi hapa. Sawa. Akaniambia sawa sababu akawa ananielezea sasa. Sawa sababu umefanya hadi sasa hivi mimi ndo nimekuwa nasumbuliwa, nikapige show. Basi haina shida, hiyo 25 na deliver itakuwa jumla kiasi gani? Uniletee hapa stendi Mlimani hapa. Maana yake it means jamaa anajua shughuli zangu ni balaa sana. Mpaka nimempa dawa konki ambayo ni vumbi ashatumiwa, mpaka anapigiwa simu, yani anasumbuliwa na mtoto bwana, njoo nipige show. Maana yake balaa tunalolitoa ni balaa. Okay, tukaendelea. Nikamwambia jumla toto kuletea mpaka Mlimani City itakuwa shilingi 28,000, boda ataleta. Hauji mwenyewe leo kama mara ya mwisho? Nikamwambia majukumu bosi yamenikaba, boda analeta, utampa cha buku tatu, maana yake atampa delivery. Oh, sawa sawa. Maana nipo mawasiliano hapa kituo cha watoto yatima, atafika hadi hapa. Nikamwambia haina shida. Ndio boss. Yani hiyo 25 unapataje au unampa na yako? Nikamwambia unampa zote. Oh sawa basi nitakujulisha muda si mrefu ili umwambie aanze kutoka. Okay, poa. Nikamwambia oi oi. Nikamwambia kaka nakusikiliza. Akanitumia namba yake bodaboda asiliane naye hiyo. Wakawasiliana na bodaboda, chatting zikaenda hapa. Nikamweleka maelekezo jinsi ya kutumia hiyo lotion. Okay, poa poa poa, nitakupa mrejesho. Poa boss. Haya, okay. Hivi hii nikipaka kuna kufunga na nylon? Nikamwambia hapana. Tukaenda. Ndio nikamuelekeza matumizi yake. Kwa hiyo siku nikamuuzia, nishamuuzia lotion pia, nikamuuzia na pia nini? Nishamuuzia vumbi, nikamuuzia pia hapo na nini la lotion. Sasa nikawa nimemforwardia pia hii message na maelekezo mengi mengi sana ya dawa. Hizi ni baadhi ya status zangu, akawa na comment hapa hiyo hiyo. So akanicheki hapa. Boss boss boss. Nikamwambia boss, kwema ise, kwema nipange. Ile dawa ya kutibu mfumo kabisa inaitwaje? Nikamwambia inaitwa Jazba. Jazba baba lao. Okay, ya ni bei gani? Nikamwambia 35,000. Kaka hakunijibu tena. Akanitafuta hapa 22 Novemba, tarehe 22 mwezi wa 11 manake. Kaka kwema? Nikamwambia kwema. Nahitaji hii kaka nianze dozi. Sawa, unapata boss. Nikamwambia unataka kwa lini? Akaniambia leo boss, ili kesho nianze nayo.
Leo sijafungua, tufanye kesho. Siku hiyo sikufungua ofisi, nikamwambia tufanye kesho yake. Oh, sawa boss, nataka hiyo maana kipindi fulani kujichua kuliniharibu sana isee. Hiyo si ndo yenyewe kumaliza kabisa? Nikamwambia ndio boss. Ah, okay. Akanicheki hapa. Ilikuwa ni tarehe 23 Novemba. Bosi vipi kama kawaida, niambie. Safi aisee, umeshaingia ofisini? Nikamwambia saa 5 nipo hapo. Oh, basi utanishtua kaka, si unakumbuka jana tuliwasiliana? Nikamwambia sawa boss. Kimya. Nikamwambia boss, mida ya saa 10:30 njoo. Jazba zitakuwa tayari naziandaa. Siku hiyo nilikuwa sijaziandaa jazba, sijazitengeneza. Kwa hiyo huwa nilimwambia saa 10 nitakuwa nimetengeneza, zitakuwa tayari. Kwa hiyo akaribia. Sawa sawa boss, zikiwa fresh utanijulisha. Delivery shilingi ngapi? Kwani uko wapi? Nipo huku Ubungo Msewe. Sasa siku hiyo alikuwa huko Ubungo Msewe, Ubungo Msewe. Du, huko mzee andaa 8,000. Kwa hiyo manake boda boda huwa mimi nafanya delivery sana sana ni ya boda boda, kutokana na tukisema tufanye delivery ya daladala huwa inakuwa ni ngumu kuwafikia wateja kwa wakati. Kwa napigiwa simu huku, napigiwa simu huku, napigiwa simu. Na kingine huwa kutumia vijana sometimes inasumbua sana, maana hizi ni dawa. Na unapomkabidhi kijana, kijana akichakachua akipeleka dawa kwa mteja, sio wewe mteja wangu huwezi ukanielewa hata siku moja. Na ndio maana naambia wateja wangu, kwa unataka dawa, unataka ufanyiwe delivery, hata usiwe mgumu kutoa hela usafiri, hata kama ni boda boda. Acha dawa ifike ikiwa nzuri, imefika ikiwa vizuri kabisa, inakufikia. Sasa mimi ni mkabidhi tu wa shika peleka, ile ni dawa. Hakika kitu ambacho sio kizuri, hakika huwezi ukanielewa. Kwa hiyo huwa mimi nazingatia sana kuhusiana na swala la kumfikia mteja wangu dawa. Okay, tuendelee. Okay, sawa. Akaniambia sasa tufanye hii last time jamaa aliniletea pale mawasiliano kituo cha watoto yatima kwa shilingi 2000. Hapa alimpelekea kwa shilingi 2000 kwa sababu kwa wakala wangu pale Ubungo dawa zilikuwepo siku hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwake kutoka pale Ubungo. Bodaboda wangu wa Ubungo pale nilimtuma tu akampelekea pale. Kwa hiyo ilikuwa haina haja ya kumwambia hela kubwa wakati bodaboda anatokea hapo Ubungo. Sasa ataniletea. Sasa lakini siku hiyo mimi nilikuwa niko Buguruni, Ubungo hakuna product yoyote ya Jazba. Kwa hiyo ni mpaka Buguruni ofisini kwangu. Okay. Tuendelee na chatting zetu. Sasa tunafanya hivi, last time jamaa aliniletea pale mawasiliano kituo cha watoto yatima kwa shilingi 2000. Sasa ataniletea tu pale pale, mimi nitaifuata maana ni karibu. Kaka, mimi niko Buguruni. Boda anatoka Buguruni. Siku ile boda siku ile bongo, nikamwambia ehe, kwa hiyo nikamuelekeza mimi niko Buguruni leo. Siku ile boda boda alitokea Ubungo. Na Ubungo pale mzigo hakuna hata mmoja. Okay, akaniambia kutoka hadi hapo Riverside itatumia dakika ngapi? Nikamwambia umpe, akaniambia umpe namba hii ndio ipo hewani. Okay, fine. Nikamtuma bodaboda yangu akapeleka dawa. Jamaa akaipata Jazba hii hapa. Na huwa Jazba mara nyingi, najua kuna mtu atashangaa kwa nini haina lebo. Mara nyingi huwa sipendi kuziweka lebo kwa sababu wateja wengi hawapendi lebo. Umeelewa? Kwa sababu Jazba ilivyochorwa maandishi yake, mwingine anaweza kaa yuko nyumbani public anataka anywe dawa yake. Sio paka kila mtu amwambie bwana hii dawa ya nguvu za kiume, hapana. Mwingine labda maybe anategemea kumwambia kwamba hii labda ni dawa ya vidonda vya tumbo, hii ni dawa labda ya vitu vingine. Umeelewa? Ndio maana hatuweki sticker mara nyingi. Ila ukitaka tukuwekee sticker, sisi tunaweka sticker chap. Hapo hapo tuzipo. Okay. Baada ya kufika pale, kuchati mpaka hapa kuipata mzigo wake, basi huwa kuna voice note yangu ambayo ni huwa nimeiandaa, hii hapa, hii.
Matumizi, unachukua vifuniko viwili vya hiyo chupa, unakunywa viwili asubuhi, viwili jioni, viwili asubuhi.
Sasa hii voice note yangu huwa ina maelekezo mengi, jinsi gani ya kula, vyakula gani uzingatie vizuri zaidi. Maana huwa pia kuna vyakula ambavyo huwa vinazidi kutuharibu. Kwa hiyo mtu inabidi angalau visitishe kidogo, utumie dawa yako ifanye kazi kwa uharaka zaidi. Pia vitu gani uache kufanya, vitu gani ufanye uimarike zaidi. Huwa voice note yangu huwa pia inajieleza kila kitu. Kwa hiyo mtu unapokuuzia Jazba, make sure hii voice note pia unakuwa unaipata. Okay, tukaendelea. Oh, shukrani boss, ngoja tuanze kazi.
Jamaa akaanza kutumia Jazba. Ikawa ni Novemba, alichukua maana yake alichukua Novemba 23, Novemba 24 ikapita, Novemba 25. Huwa hizi ni message nilikuwa na forward kwa wateja wangu. Sasa huwa mara nyingine zinaenda mara mbili mbili. Kwa bahati mbaya. Kwa hiyo nilimforwardia hizi message za kwamba mzigo mpya Vumbi umefika. Zilienda mara nyingi nyingi sana hizi message. Okay, akaja akanicheki hapa Disemba 1. Toka Novemba 24 maana yake mara mwisho akanicheki Disemba 1. Akaniambia, kaka kwema, asante sana, ile dawa niliyochukua imenisaidia sana. Soon nitachukua chupa ya pili ili nimalize kabisa. Pamoja sana bosi, karibu tena, usiache kupata dozi ya pili. Umeona eh? Kwa maana yake Jazba jamaa ananipa ripoti kwamba imemsaidia vyema kabisa. Kaka kwema, asante sana, ile dawa niliyochukua imenisaidia, soon nitachukua chupa ya pili. Hakuishia hapo, akanielezea tena, asante sana ise, imenisaidia sasa hivi ngoma inasoma 5G, nataka nipige na hiyo ya pili nimalize kabisa. Uzuri wa Jazba bwana, inafumua uchafu wote, yani mishipa ilikuwa imelegea inaimarisha, ngoma ikazi vizuri inaimarisha, si ulikuwa unawahi inaimarisha, sijui unakosa hamu inaimarisha, yani inaimarisha vitu vingi sana sana sana. Kwa hiyo Jazba inakuimarisha, unarudi katika hali yako ya kibinadamu nzuri yenye viwango kabisa vya juu. Kwa hiyo mimi nitakushangaa sana wewe mpaka leo hujachukua Jazba, I say unapitwa na vingi sana sana sana. Tusiishie hapo, tumalizie ripoti yetu. Nikamjibu pamoja sana, piga na ya pili ngoma iimarike zaidi iwe 6G. Kwa hiyo hapo nikawa nimemtania kidogo. Oh, tukaendelea. Muhimu hii boss. Yaani sasa hivi hata nikitingisha tu tayari 5G ishasoma. Alafu naona kama kimeongezeka urefu kidogo, maana nadhani ilikuwa imeingia ndani kwa sababu ya mambo ya punyeto. Ya, huwa Jazba inasaidia sana hiyo issue. Kwa mtu kama anavyosemaga kawaida, huwaga dawa ya kukuza na maumbile huwaga zinasumbua sana, lakini kwa mtu ambaye amefanya masturbation au amefanya punyeto, manake uume wake huwa unaingia ndani, unasinyaa kutokana na punyeto. Kwa hiyo unapotumia pia Jazba inafanya unarudi katika hali yake. Ni the same to rijali, kwamba kwa hiyo kazi ya kusinyaa huwa mara nyingi rijali pia inasaidia kurudisha, lakini kwa Jazba pia inasaidia. Umeona Jazba inayofanya kazi nyingi. Kwa hiyo Jazba ni dawa nzuri sana. Nikwambie tu mteja wangu, karibu sana, usikose kuchukua Jazba. Nadhani umeziona ripoti hizi hapa. Kuanzia mwanzo mwisho chatting na mteja wangu, na huwa hatutengenezi ripoti hata siku moja. Na mimi ningekupenda tu kwa wewe ambao unataka kutumia Jazba, kwa ambao ushachukua Jazba endelea kutumia zaidi Jazba zikuzidi kuimarisha. Kwa ambaye bado hujachukua, njoo chukua Jazba, uweke mambo sawa, usione aibu, usione haya, kwa sababu anatumia Jazba ni mtu yoyote yule. Pia kuna wale ambao wako vizuri pia, lakini unataka kujiimarisha, uwe na uwezo mzuri, yani wenyewe. Unajua kuna uwezo ambao unaweza ukajiona uko vizuri, lakini pia unaweza ukajiimarisha ukawa vizuri zaidi. Ukachukua Jazba yako hata moja mbili, ukapiga. Safi kabisa. Okay, tuishie hapo kwa leo. Asante sana kwa kunisikiliza, kwa kutega muda wako na kwa kunisikiliza. Mimi nikutakie siku njema. Pia unaweza ukatupata Instagram kwenye page yetu hapa ya @dawa_za_mkongo, au pia unaweza ukatupata kwenye Instagram page yangu ya @vumbi la mkongo vumbi_la_mkongo, alafu pale mbele pana 2 tu. Hizo ndo page zangu ambazo huwa napatikana. Pia namba yangu ya simu unaweza kupiga 0653 610 147. Pia unaweza kupiga namba yangu 0786 06 56 06. Hizo ndo namba zangu. Yep. Asante sana.